Sikutishi, yani ni just ni kitu ambacho huwa nakipenda kukifanya nikiwa nyumbani. Kwa majina naitwa Dr. Ibrahim Chenza, niko hapa kama kawaida, ninakuletea namna ninavyowajua viongozi wangu. Sijui itahitaji, lakini ina sound namna ninavyowajua viongozi wangu. Lakini leo nina mtu mwingine. Hapo nilimzungumzia Imani Moses, niye nishamalizana naye. Kikubwa ni kwamba nilikuwa naogopa kama anaweza kanimind hivi, lakini amna, hajamind. Amesema ni jambo zuri kwa sababu nimezungumzia upande wa positive. Ningezungumzia negative angeni mind, ingekuwa issue, lakini kwa sababu nimezungumzia upande wa positive amejisikia furaha. Leo nitamzungumzia kiongozi mwingine kama kawaida, upande ni ule ule wa positive. Unajua lengo la kusimulia, unajua watu wanatuona hapa mjini tunatembea, hawajui tumetoka wapi. Sasa ukipata nafasi ya kujua umetoka wapi, unaweza ukakopi kile ambacho mimi nakifanya na wewe ukajaribu kufanya. Kama wewe ndo unaanza biashara au kuna sehemu ulimiss step sehemu, unaweza ukafanya na wewe utaona namna gani ambavyo inakwenda, afu mwisho wa siku utakuja kujua nini ambacho kinakuwepo. Mimi mwenzako ndivyo nilivyofanya, na hiyo ndio style ambayo niliitumia. Hasa kiongozi nayemleta leo ni kiongozi mwingine ambaye huyu bwana ni, ngoja kabla sijazungumzia, ngoja nimtaje jina. Anaitwa Godfrey Amanieli Mnzava. Huyu bwana, hebu kwanza tumuone, maana yake unaweza kushangaa huyu bwana ni yupi? Huyu hapa kwenye picha, mcheki kwenye picha hapo huyo. Mara nyingi watu wanamuona nikiwa nimempost kwenye status, ni mshikaji wangu. Leo nitakwambia kidogo tumeanza lini ushikaji, tumekutana wapi, vipi, ilikuwaje mpaka ikaifika BF Suma, ilikuwa kwaje. Kwa hiyo wewe endelea kunisikiliza, utaelewa nimekutana naye wapi. Huyu bwana nimekutana naye zamani sana. Kuna picha moja tulipiga, ilikuwa mwaka 2007 kuelekea na 8 nafikiri, tulikuwa tumeanza form 5. Siku hiyo nimekutana naye just room, unajua tumeanza chuoni, na eti chuo tena. Unajua akili zangu zinawaza. Tumeanza advance pamoja, ilikuwa ni Ivumwe Sekondari mwaka 2008. Wakati tumeenda kwenda kuanza, mimi nilikuwa nimefika pale nikamuona huyu bwana, tukakutana naye. Ni just tulitokea accidentally. Tukiwa room, tumepangiwa room, vyumba vilikuwa vimejaa na kukawa hakuna vyumba, yani vyumba vimejaa, vyumba hakuna. Kwa hiyo mimi na yeye tukapata godoro moja, yani tukapata kitanda kimoja, inabidi tutandike magodoro yetu mawili tuanze kuishi hapo. Hiyo ndio ilikuwa siku yangu ya kwanza kukutana na huyu bwana Mnzava Godfrey. Basi tumekutana naye pale, piga story, tukafahamiana, tukagundua kwamba kuna vitu tunaelekeana. Cha kwanza tulikuwa tunasali pamoja, kwa hiyo hilo ikawa ni advantage ya kwanza. Kwa hiyo tukawa karibu zaidi. Afu kumbe tunasoma kozi moja HGL. Kwa hiyo nilipokutana na huyu bwana tukawa washikaji sana. Kuanzia hapo tukawa pamoja. Sasa kuna vitu vingi tukaanza kwenda pamoja. Unajua inatokea tu accidentally. Tukawa wote watoro. Kwa hiyo tunatoka Jumamosi tunaenda kanisani. Si kanisani tulikuwa turuhusiwi kwenda, kwa tulikuwa tunatoka tunaenda kanisani. Tukienda huko tunakaa huko huko maeneo ya Soweto huko tunakula nyama. Dada yake alikuwa na duka moja la nguo, tunaenda pale tunakaa, tunapiga story. Basi tukawa tuna bondi fulani ya kiushikaji sana. Lakini baadaye tukirudi darasani tukawa tunakaa sehemu moja nyuma backbencher. Sasa unajua tabia za backbencher, mimi nilikuwa mkorofi. Mimi ukorofi sijaanza jana au juzi. Kwa hiyo yule ambaye anasumbuka na mimi na ukorofi wangu sijaanza jana au juzi, kitambo. Mimi ni mtata. Kwa hiyo bwana huyu akawa mshikaji wangu, tukawa tunakaa darasa moja. Tukawa washikaji of course, na watu hawakujua kama sisi tumekutana pale pale, wakafikiria labda tumetoka tumesoma O level pamoja, lakini mimi ndio ilikuwa safari yangu ya kwanza kufahamiana na huyu bwana Godfrey Mnzava. Kwa from there mwaka 2000 na hiyo tukaenda tukawa washikaji. Washikaji yani washikaji kindakindaki, yani bandua bandika, nilipo yupo, yani ukimkosa huyu unaenda kwingine. Nakumbuka kuna mzee mmoja anaitwa Mdete, alikuwa ni patron, yani alikuwa anapata tabu sana na sisi mpaka akatuzoea, yani washikaji wawili ambao popote tutakuta kwa pamoja, tukiwa kwenye foleni ya kugombania ukoko ule tuko pamoja. Kwa hiyo yani tumetoka kitambo sana. Kwa hiyo huyu ni mshikaji wangu kitambo sana. Na ukitaka ujue kama mshikaji ni kitambo, picha kwa mara ya kwanza tumekuja Dar es Salaam, mimi na huyu mshikaji tulitembea kwa mguu kutoka Coco Beach mpaka Posta. Kwa mguu, hatujui njia, hatuelewi. Tulienda enda tu kimiujiza miujiza, naye akapotea kwao. Hiyo ilikuwa 2000 nafikiri na 9 kama sikosei. Ndio ujue yani kwamba tuna matukio. Hebu ngoja nikupeke uangalie picha hizo za tulivyokuwa Coco mimi na mshikaji, picha hiyo hapo.
Amna, usistuke, ndio sisi, yani tulikuwa tunaonekana wazee lakini ni enzi hizo. Kwa hiyo mimi na huyu mshikaji tumetoka mbali sana. Kwa hiyo kama ulikuwa hujui, yani unafikiri labda tumeokotana na barabarani huko, ni kitambo sana. Kwa hiyo ndio maana tumekuwa washikaji mpaka leo. Sasa sitaki kuzungumzia sana stories za nyuma huko kwa sababu tulienda, maisha yakaendelea hivyo. Nilipoipata BF Suma mwaka 2015 nilipoanza, mtu wangu wa kwanza kumfuata alikuwa ni Imani. Actually 2014 ndo nilikuwa nimemwekeza care of. Alikuwa introduced na mtu mwingine. Unajua uzuri wa watu biashara wao inaanza. Mara ya kwanza huwezi kujenga biashara pasipo msaada wa upline wako. Mara nyingi inakuwa ni ngumu. Uplines lazima akusaidie. Mimi upline yangu ambaye ni Bibian ndiye aliyeongea na Imani Moses. Mimi nilikuwa sina maneno ya kuzungumza naye, nilikuwa sina namna ya kuweza kumconvince. Na Imani kumbuka ni mbishi, yani kipaji chake ni ubishi, kwa hiyo ningeshindwa. Lakini upline wangu alinisaidia, akaelewa, akajoin, akaingia chini yangu. Kwa hiyo Mnzava alikuwa ni mtu wangu ambaye mimi nilikuwa namtafuta, then kipindi hicho nafanya kazi. Kwa hiyo nimeanza BF Suma, nikamfuata Mnzava. Mnzava kipindi hicho alikuwa yuko pale Buguruni kwenye hoteli moja akiwa meneja. Kwa hiyo hela nyingi zinapita kwake nini. Lakini mshikaji wangu nimeenda pale, Samia ananijua ni mtundutundu wa makompyuta nini, kwa hiyo nikawa nimeenda pale akaniita nikamsaidia mambo ya kompyuta. Lakini mimi nikafika pale nikaanza kumwelekeza BF Suma. Nilimuelekeza karibu nusu saa nzima na namuelekeza tu BF Suma. Na nisikiliza, ya kumbe mwenzangu yanaingilia huku yanatokea upande wa pili. Naona kama mimi nimevurugwa, nimechanganyikiwa, hakuelewa kitu. Hiyo 2015. Kwa hiyo mwisho wa siku akasema bwana, umemaliza eh. Kwa sababu ananijua mimi kwenye kuongea na mimi hawezi kushindana na mimi. Akanani, mwisho wa siku tukaendelea. Sasa nimemuintroduce 2015 hakujiunga. Lakini kumbuka still ni mshikaji wangu nini na nini. Mimi nikaendelea na BF Suma. Sasa nimeendelea endelea, yale mambo yameendaenda we. 2016 mwanzoni nilipata mwaliko maalum wa kwenda Nairobi na Madam Susan ambaye ni top leader wa kampuni ya BF Suma Africa, Mama Africa. Alinichukua akanipeleka Nairobi niende nikatoe testimony yangu. Unajua alikuwa anapenda ka testimony kangu, alikuwa kazuri zuri jinsi ambavyo nimeingia BF Suma mazima mazima. Akanichukua nikaenda Kenya, nimezungumza zungumza. Sasa hapo rudi nilipitia Arusha ambako yeye alikuwa anafanya kazi by then, alikuwa ni mwalimu 2016 anafundisha. Nikafika nikampiga mafilosofi. Sasa pale akawa ametuliza kichwa kunisikiliza. Aliposikiliza akaona vision. Nakumbuka nimemwelekeza, nimemwelekeza, nimemwelekeza. Akaanza kuona ina make sense. Sasa mimi si ananijuaga maneno mengi, alafu sio taarifa zote ambazo nampaga ni za kweli. Kuna wakati mwingine na mix na zingine ambazo hazinaga mimi 50-50. Sasa sio tabia ya watu wanaoongea sana hivyo hivyo. Okota mawili lingine linaongezewa, kwa hiyo stories zinoge. Kwa hiyo huyu bwana hapo ndipo akapata kuelewa BF Suma. Siku ya pili yake, kwa sababu nilikuwa nimefikia kwake, tukaondoka tukaenda kujiunga, akaenda kujiunga pale Boma. Kwa mara ya kwanza ndo anaenda kujiunga huyu bwana kuwa mwanachama wa BF Suma. Na I remember ilikuwa ni February 2016. Ndipo bwana Godfrey Mnzava akajiunga BF Suma. Alipojiunga BF Suma haikuwa rahisi. Baada ya kujiunga tukaanza kusafiri sasa kwenda maeneo mbalimbali kwenda kujenga timu. Uzuri ni kwamba picha ninazo mpaka leo, kwa hiyo huwa nakumbuka afu nacheka mwenyewe. Ni ka story fulani ambako tuna bond fulani kwa sababu tumeingia field. Sasa mimi nikiwa na imani kubwa na BF Suma, yeye mwenzangu anafanya kwa sababu amenisikia mimi nasema, lakini alikuwa akisoma akiona anaona na make confidence. Nashukuru mwezi wa kwanza alipata faida, akapata kichaa cha kuelewa, kwa sababu huyu bwana mbali na kwamba BF Suma hata kama alipokuwa mwalimu bado alikuwa anajishughulisha, anauza ma TV, ma radio nini nini kwa wananzengo huko, kwa sababu yeye mkono wa pesa umepitia au mkoa alikuwa anani hahangaiki sana. Lakini baada ya hapo ndipo akaijua vizuri, tukaanza kujenga BF Suma. Sasa kuna changamoto ambayo alikutana nayo. Tulipokuwa tupo Moshi pale kuna baadhi ya watu ambao nilikuta nikasema jamani wewe msaidie. Siku moja wakiwa wanazungumza wakamuisolate, wakamtenga, yani kama bwana wewe vipi bwana, wewe sio timu yetu, kwa hiyo hatuwezi kushirikiana na wewe. Wakamuisolate. Kile kitendo kilimuuma sana. Nakumbuka alinipigia simu akaniambia bwana mimi hawa watu vipi, mbona inakuwaje? Na mimi nikakasirika, yani kwa sababu ni mtu ambaye ameamini, nikaondoka. Tukaanza kwenda kufanya kazi mimi na yeye. Kumbuka mimi kipindi hicho broke, sina hela. Huyu bwana kwa sababu ana mshahara na michongo chongo mingine alikuwa na vihela hela benki. Tukaanza kuzunguka. Sasa kumbuka bado hatujajua timing vizuri ya BF Suma, hatujajua, tulizunguka aise. Kuna eneo sijui kama wapi ambako hatujaenda, Mbulu tulienda wote, tunafanya semina. Kuna picha hii hapa nakuonyesha hapa ambayo tulikuwa tumetoka siku hiyo, tumetoka Mbulu, tumerudi, tumepitia Mererani, tumefika sehemu moja gari imetushusha, afu hatuna usafiri na hatuna nauli. Tukakaa tukatia huruma, tukapiga hii picha. Hii hapa. Itizame. Kwa hiyo hii picha tuliipiga tukiwa pamoja hapo, tukiwa tuko exhausted vibaya sana. Lakini basi tukaendelea, tulipiga kazi bila kuchoka, tukatoka hapo, siku nyingine tukaenda sehemu nyingine tukafanya seminar.
Tukafanya maeneo mengi. Kwa hiyo tulitumia huo mwaka wote kufanya kazi. Haikuwa rahisi, lakini tulijenga biashara. Sasa niachane na story, nimzungumzie huyu mshikaji. Huyu jamaa bwana ni genius. Huwezi kunielewa ila nakwambia ni genius. Kwanza ana mwandiko mbaya. Yaani shuleni sifa yake kubwa ni mwandiko wake mbaya. Lakini hapa huyu jamaa ni smart sana. Na moja ya kitu ambacho namu appreciate ni mtu ambaye amenisaidia sana kuwa mimi hapa nilipo. Unajua nyinyi ambacho hamkijui ni hiki. Watu wengi wanaona mimi kama ni bonge la strong, yani mtu mmoja strong sana. Lakini mimi am very weak. Yani mimi katika mtu ambaye ana mapungufu mengi, mimi ndo naongoza kwa mapungufu. Yani mimi ni mzinguaji vibaya sana. Yani sijui, yani hata kama kulikuwa na kitu fulani kikubwa isingekuwepo. Na ndio maana naelewa advantages za network marketing. Network marketing ni biashara ambayo haijalishi wewe ni kilaza kiasi gani, haijalishi huna vipaji kiasi gani, haijalishi wewe ni nani. Network marketing utafanikiwa as long as umeanza na unafanya right time na unafanya right things in time, utafanikiwa. Kwa sababu unapoianza wewe ianze, weakness zako zitakuja kufukiwa na strength za watu wengine, kwa sababu hamwezi wote mkawa na the same weakness. Wewe una pungufu hili, mwenzako ana strength hili. Wewe mwingine ana pungufu hili, the same mwingine anakuwa na strength hili. Kwa hiyo strength ambazo unaweza ukaniona sasa hivi mimi nilivyo, unaweza ukaona sijui nini whatever PhD and a lot of stuffs ambazo mimi niko nazo leo, ni kwa sababu ya hawa watu. Sasa mtu mmoja wapo ambaye amenijenga sana ni huyu Godfrey Mnzava. Huyu jamaa bwana, ukishindwa kuishi naye yeye, huwezi ukaishi na watu wengine. Yaani jamaa ni mtu fulani anajishusha kinyama, yani mimi namzinguaga lakini wala still basi ananichukulia as a friend. Nakumbuka kipindi tuko advanced tulikuwa tunaishi ghetto moja, yani mimi sifui nguo, sijui nini, mshikaji ananifulia, yani fresh, yani kindakindaki. Ni jamaa ana mtu anayekufahamu, anafahamu weakness zako, anajua how to handle it, na mimi najua weakness zake, kwa hiyo tunaenda hivyo hivyo. Lakini kimsingi ni kwamba tulishibana kwa sababu he understand me na mimi namuelewa. Kwa hiyo anajua kabisa hiki kwa huyu jamaa hawezi kubadilika. Hiki anaweza kabadilika, hiki yuko hivi. Kwa hiyo yeye ndo ananijua vizuri. Kwa sababu tumekaa muda mrefu. Wewe fikiria tokea shule tumekaa, bado tukaja Dar es Salaam tukakaa, maisha mengi tumespend pamoja asilimia kubwa. Kwa hiyo ni bonge la mshikaji wangu. Sasa huyu jamaa kipindi kwa BF Suma nilikuwa na changamoto, a lot of challenges, kwa sababu unajua mimi sikuwa na zile ethics za kuwa leader, kiongozi, sina as kama watu wengine ambao hawana yani, na mimi nilikuwa hivyo hivyo, yani sina chochote. Kwa hiyo I was very weak. Changamoto zilipokuwa nyingi sana zikawa zinanizidi wakati mwingine nalia, mshikaji ananiambia hamna, tulia. Sasa jamaa ndo akawa master plan yani. Yaani mimi nikizinguliwa tu namwambia oya mwanangu, hiki na hiki na hiki imenizingua. Namwambia sasa sikiliza, fanya hivi na hivi na hivi. Jamaa si ni genius? Yaani mshikaji ana ile tabia, unaweza kumwambia kitu yeye akasoma mbele yani. Yaani sijui ni talent ambayo Mungu amempa. It's one of the talented guy. Yaani anaweza kawaza mbele yako yani kwamba okay fine, usifanye fanya hivi. Unajua hapo kwa nini wamefanya hivi? Wamefanya hivi kwa sababu ya 1 2 3 4 5 6 7. Kwa hiyo wewe usifanye hivi, fanya hivi. Kwa hiyo mshikaji amenisaidia sana mimi kuondokana na weakness kibao, changamoto, unajua kuwa yani ukiona leo mi Dr. Chenza, I have a lot of stuff. So kitu ikatokea tu, no, kuna vitu vilipita hapo nyuma vingi. Yaani vingi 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 ambavyo hivyo hawa washikaji walinishika mkono, walinielekeza nini cha kufanya, hiki usifanye hiki, hiki fanya hiki, hiki usifanye hivi, hiki fanya hiki, hiki usifanye hiki, mpaka nimekuwa hivi nilivyo. Oh, washikaji wamefanya. Sasa ndo the good thing in network marketing, kwa sababu ni biashara ya kujengana. Yani still mimi ni upline, lakini still wananisaidia. Kwa hiyo imefika mpaka hapo. Kwa hiyo jamaa amenibeba sana, mtumia hela zake nyingi sana yani. Yani mimi niko nafulia nikimcheck hivyo yani. Kwa hiyo ni mshikaji sana. Kwa hiyo jamaa tumekufanya naye BF Suma muda mrefu. Unaponiona kwenye picha muda mwingi napiga naye, we spend together, it's because we understand wapi tulipokuja pamoja. Sasa tuna ka historia fulani ambako ametoka nyuma, wazazi wanajua tulikotoka mbali, wanafahamu kwamba these people are friends. Wanajua kabisa yani sio swala kusema kwamba eti nini. Kwa jamaa alipoamua kufanya biashara, akaamua kustaafu mwaka 2017 mwishoni, akaamua kustaafu. Yani huyu ni mstaafu mwalimu, akaacha kazi, akaingia kufanya full time BF Suma. For sure. Huyu jamaa kuna vitu alikuwa ananiambia. Unajua mimi BF Suma nilikuwa naiamini, lakini huyu jamaa alizidi kuiamini zaidi kuliko mimi. Kuna siku nakumbuka mwaka 2018, yes, 18 mwishoni. Alikuwa na pointi chache sana. Lakini akamwambia, oya, mimi nimeamua kurudi BF Suma, nataka nifanye sasa kitu fulani ambacho ni cha tofauti. Hapa nataka ni qualify safari, mwakani niende safari. Sasa mimi si unajua mzee wa kuangalia, afu mimi mzee wa kuongea bila kufikiria, nikamwambia wewe huwezi.
Hapa huwezi, yani huwezi kabisa, wewe muda mfupi sana afu check point. Mimi ni mzee wa data, mimi ananijua kwamba mimi ni master planner. Mimi kwenye project planning na statistics huko kwa kweli, yani hiyo ndio strength yangu. Kwa hiyo aliponiuliza nikamcholea, nikamwambia mwanangu hapa haiwezekani. Akaniambia Chenza, mimi nafanya. Nikamwambia huwezi. Akaniambia mwanangu sikiliza. Sit and watch. Kama ngoma ni kumbe mimi sijui yeye kichwani mwake ana nini. Anaweza kwa sababu yeye ana full details, anajua atafanya 1 2 3 4 5 6 7. Ndugu yangu, huyu jamaa aliniongezea imani kubwa sana kwenye kuamini. Unapoamini kitu na kinakuwa. Huyu bwana aliamini na kweli mwaka 2019 alishinda safari ya kusafiri kuelekea Hong Kong, China, na alishinda mwanzoni sana safari yake. Kwa hiyo ni jamaa mmoja ambaye yani kile kitu sijui, lakini kilinijenga upya kufanya kwamba no, akili ya mwanadamu ikisema inawezekana, hakuna kinachoshindikana. Nikapata credit nyingine ya kuamini kwamba inawezekana. Kwa hiyo jamaa, kwa ufupi ni kwamba mshikaji ni mshikaji wangu sana, amefanya vingi sana, ameprove watu wrong, wale ambao walikuwa wanaamini haiwezekani. Amenibeba sana katika kunisaidia vitu vingi, kunifanya niweze kuwa great. Vitu vingi sana amenisaidia sana. Though ni mshikaji, though we spend much time together sometimes hivyo tunapita huku na kule, machangamoto mengi, lakini still tumekuwa pamoja na mshikaji. Kwa hiyo kama kawaida ni ngumu sana kuongea maneno haya. Mara nyingi watu wanaongeaga mtu akishakufa ndo anaanza kumwambia. Sasa mimi nimemwambia mapema, blaza, much respect Mzava, na ukubali sana. I think you know, unaelewa mwenyewe. Tunagombanaga sometimes, lakini huwa tuna sort, maisha yanafanya nini? Yanaendelea, kwa sababu as a human being hatuwezi kuwa tumenyoka moja kwa moja, lakini still ni mshikaji na appreciate sana. Ni mshikaji fulani ambaye mipango mingi, yani timu yake inakuwa kwa kasi sana. Unajua amekuza timu kiasi kwamba nafikiri yeye ndo the big developer ya leaders chini yake. Yani mtu anaye develop leaders wengi kwenye timu yake ni yeye. I feel proud of him kwa sababu a lot of activities ambazo anafanya na benefit, they are benefiting. The good thing ni kwamba this year Godfrey Mnzava ameshinda Range Rover Prado TX. Hii gari ina historia yake na yenyewe, lakini sio kazi yangu kuielezea leo. Range Rover Prado TX ya 65 million ameishinda hiyo gari. Soon, yani wiki ijayo atakuwa anaiendesha hiyo gari yake mwenyewe. I know the feeling ambayo ataipata. I understand yani feeling, kwa sababu mimi mwaka jana gari niliyopata tu nililia machozi. I understand, ngoja hiyo situation itamkuta trip, lazima ataangusha mchozi tu, kwa sababu the real thing kwamba BF Suma ina deliver kile ambacho imekupromise, na kwa sababu inakupromise you feel it. Sasa you feel it, kitu ambacho ni real kwenye maisha yako. Kwa hiyo obviously lazima kikuinspire, lazima kikufanye ujisikie uko poa. Hebu msikilize kwenye clip hii, anashindwa hata kuongea, anashindwa hata kuexplain how, yani furaha alionayo hawezi, yani hana maneno, yani anakoroga vitu. Mcheki kwenye hii video alafu nitaenda kumalizia.
BF Suma hatimaye ndani ya TX Limited Land Cruiser Prado RJ 120 4000 cc,
Ndio. Ndio, ndio.
big engine, big car for the big boys.
Ndio.
Haya, huyu anayetabasamu mwenye mandevu ndo mmiliki halali. Hebu tuambie, how do you feel?
I don't feel I'm like going somewhere to something which is hapana.
Fungua hapo juu, fungua hapo juu. Yaani lazima kuna magari lazima ujue kutofautisha.
Hapo juu ni hivi, alafu you can slide. This is open roof.
Aha. Haleluya. Hebu panda juu kabisa. Panda juu tupungie mkono sisi wananzengo. Tutaambia nini watu sasa?
Hamna cha kuambia, watajiambia.
Watajiambia uongo.
Unaambia nini?
Yaani mtu gari ya kwanza unamiliki dude CC 4,000. Ngoja tuwapeleke ndani waone, wasifikiri city ni hapa hapa tu, yani wanapanda downliners kama wote.
Sitting.
Yeah. Huyo ni Mnzava. Hilo ni mashine alilonalo, kwa hiyo we are celebrating him, tunafurahia. It's one of my powerful leader kwenye timu yangu yani. Yani huyu jamaa mimi, yani mimi ukitaka unimalize kaniuya majembe yangu, nikamchinje Imani, mchinje Mnzava na wengine ambao nitakuja kuanza kuwataja. Ukinimaliza hapo hapo mimi ndio umenimaliza, lakini still I appreciate them, nakubali namna wanavyofanya na waelewa. Kuna picha nyingine ambayo kitambo hicho, yani tuna mabegi yetu nini, I say hebu cheki hii tuliunganisha zimekuwa mbili hapo, naongea nyuma before and after. Cheki hii picha pia tulikuwa pamoja.
Haya, mbali na hayo tu a lot of things, lakini we are still together, we are enjoying together. Kwa bro Mzava, nikwambie tu ukweli, I appreciate you, big up. Huyu jamaa hajaoa bado. Yaani yeye malengo yake, najua mimi malengo yake, ataoa tu soon akishamaliza marketing plan ya BF Suma ndo ataoa. Hataki kabisa yani kuingia kabla hajamaliza, anataka doni, yani doni unamaliza mpunga mrefu huko pale ndo naingia mambo ya kuoa. Kwa hiyo jamaa, kwa kama kuna mdada anamvizia sasa hivi, muda bado, subiri akimaliza marketing plan ndo msogelee karibu karibu. Usituharibie kijana wetu. Kijana wetu tunamtegemea, yuko vizuri. Kwa sasa hivi focus yake ni kujenga biashara. Kwa hiyo ninaamini kwake yeye, ninaamini kwa sababu ana vision kubwa. Unajua the big thing ni kwamba yani mafanikio yako hayatazidi kiwango cha ndoto ulizonazo. Mshikaji ana ndoto kubwa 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 kuliko unavyofikiria. Na uzuri ni kwa sababu kitu kimoja ambacho tumeambukizana ni wazee wa kujilipua. Huyu jamaa naye ameshachukua copy. Yani sasa hizi naye ni fundi wa kujilipua, yani sina wasiwasi kabisa. Tunamsema tutakula nyasi, lakini lengo lazima litimie. Kwa hiyo namwaminia Mzava. Mzava, I appreciate you. Nafikiri next year atakuwa na Range Rover, yani Range Rover moja ambayo ni ya mwaka huo, mwaka 2000, mwaka ujao utakuwa 2021. Mshikaji atanunua Range Rover 2021 kwa sababu saizi tumeamua kuhamia kwenye Range Rovers. Me, I have my Range Rover this year, Mzava next year atakuwa na Range Rover, na anything is possible. Tumeamua kuuthibitisha ulimwengu kwamba whatever you have dream in your mind, it's possible and you can achieve it. So asante sana Mzava, nikwambie tu ukweli bro, I appreciate you. Wewe najua una viongozi wako chini wote na appreciate. Ninaposema wewe, nimekuchukua wewe kwa sababu you are a top guy, but those of them chini pale na appreciate. Kuna Kipanga Yuzo Mtata. Huyu jamaa naye pia najua mkubali Mzava kwa sababu Mzava amekuwa mtu anaye mold sana mshikaji, yani jamaa amemkunja nikampinda kamnyoosha mshikaji kawa bonge la kiongozi, na yeye ameshinda gari trip hii inaitwa Harrier Iris. Gari fulani amazing sana, yani inafunga sunroof nini, CC F3 na 500, speed ya ajabu. Na appreciate sana mshikaji, anapiga mzigo sana. Mzee wa mandege sasa hivi anakula sana ndege, yani anasafiri sana. Huyu ni downline yake ambaye yuko chini, kuna viongozi wengine ambao wako chini, Mudi, kuna wengine madaktari Next na kuna wengine Nelson, kuna washikaji fulani. Mimi hata majina wengine siwafahamu, nawafahamu sura tu. Sasa shida ni kwamba nawafahamu sura, wengine majina mimi sio kukariri majina ya watu. Nasahau sana, lakini washikaji wote timu ya Mzava. Kuna jamaa mmoja mla suti suti hivi anaitwa Ibrahim, yule namfahamu kwa sababu jina yake na mimi na match. Wote hawa na appreciate sana, wanapiga sana mzigo. Zaika Pasi Arusha kule wanafanya vizuri. Wote wako kwenye timu yake, wana uongozi mzuri. You guys, you are lucky to be under Godfrey Mzava. Mna kiongozi mzuri, kwa keep it up. Fanyeni kazi vizuri, utaenda mbali na mtafika mbali. Mzava sio mfuko wa makaburi. Yeye ni mzee wa kuchapa mwendo mbele. Yaani ukizingua baki mwenyewe anaamsha mbele. Sio kama Imani. Imani ndio mzee wa kufukua makaburi, yeye haachi kitu. Huyu Mzava, huyu hana muda yeye kujenga. Ukizingua tutaenda, ukiachia baki hapo hapo, yeye huyo kaamsha. Kwa which is good thing. Kwenye uzuri ni kwamba kwenye timu unapata watu wa karakta tofauti tofauti. Huyu mshikaji akili ni nyingi, akili ni nyingi. Yaani ukiona leo nimefanya jambo lote la akili, jua kuna mawazo ya mshikaji. Na mimi nikutana changamoto, oya jamani, hebu niambieni nina 1 2 3. Kumbuka nina mbishi, nina genius na nina magenius wengine wako huko mbele. Yaani ndipo utakapojua network marketing ni biashara ambayo mtu yote anaweza kufanikiwa, kwa sababu you're not using your own talent, there is other people's talent, all you are going to benefit with it. So keep it up. So kwa watu ambao hamjajiunga BF Suma, nataka niwaambie ni BF Suma is a great company, na kampuni nzuri itakusaidia kuweza kufanya na kuweza kufikisha ndoto zako. Kwa hiyo wewe ambaye hujajoin, join sasa. Ukitaka kujiunga, jiunge kwa kiongozi yoyote. Yaani wewe unayetaka kuwa slow, bebe bebe, nenda kwa Imani, atakusaidia. Wewe unayetaka kwenda kuvunja, nenda kwa Mzava. Wewe unayetaka mikiki na mashindano, nenda kwa Mwijage. Wewe unayetaka kufanya mambo taratibu lakini kwa wakati, nenda kwa Dani Mtandula. Wote ni viongozi katika miguu yangu. Kwa hiyo lakini mwisho wa siku tunajenga BF Suma moja na tutafika pale tunapoenda kufika. Kwa hiyo asante sana. Keep it up. Naitwa Dr. Ibrahim Chenza, a PhD holder as usual, niliyepewa PhD, yani ya kupewa, sio kusoma shule. Mimi hamna, ilishagoma, ila na PhD mjini hapa ambayo nilipewa. Namshukuru Mungu kwa sababu it's a good thing. Kwa hiyo asante, tukutane kwenye next episode ambapo tutamzungumzia kiongozi mwingine. Nafikiri sasa hivi atafuata kiongozi anaitwa Harry Mwijage. Asante sana.